Lazima tuuzeuze hapa. Naweza nikafa ndo kama natumia hiyo picha kuweka RIP. Sasa unaanza kumtafuta bwana, mimi kitu kutokea.
Wewe unakupiga picha mchana mama K kule.
Kila tukikaa naye location hatukumbuki kuchukua picha na sema da katutoka.
Mchana mama K alivyokaa kule. Mtoto anacheza.
Okay.
Sawa, maelekezo.
Twende stand by. Kwenu.
Chaza usoji umuume.
Sawa. Stand by.
Nyosha hivyo hivyo.
Kwenu. Na shoot. Action.
Unajua nini mpenzi? Yaani leo nilikuwa nataka tujadili mambo yaliyotokea na mahusiano yetu.
Mbona kuwa naongea unang'ata. Ongea basi nikusikie.
Unajua mimi sielewi.
Uelewi nini?
Kwanza kabisa familia yako mimi haijanipenda, haijawahi kutokea kunipenda hata kidogo. Licha ya kidogo tumekutana kwa muda mchache, tumejuana kwa muda mchache, lakini nimepigana sana kwa muda mchache. Mara ndugu zako wanitukane, wanisimange, wanifanyie hivi, lakini sikukata tamaa mpaka leo hii. Nimepambana, nimetaka ndoa.
Usina
Usicheke, usicheke mpenzi, maana mi na wewe yaani kama vile hatuna mwelekeo, Uniambie hata asante Husna. Kwa nini uniambie hata asante?
nisikilize.
Toka umepona, yani upo tu, yani sijui kwa kweli,
Nisikilize. Hapo katikati kuna changamoto nilipitia sana ya kifamilia nyumbani. Na najua kweli familia yangu hainipendi. Lakini hilo usijali. Mimi mwenyewe ndio nakupenda. Na kuhusu swala la ndoa usijali. Mimi niko radhi nitakuoa.
maana umenitia mashaka. Yaani nilikuwa naogopa. Sasa jamani, na maana ni kitu ninachokipigania ndio sikipati.
Haiwezekani. Yaani jinsi ambavyo moyoni mwangu ninavyokupenda wewe. Sina mwanamke yoyote, Husna, zaidi yako. Na changamoto zote nilizozipitia wewe ndio ulikuwa msaada kwangu. Na mimi siwezi kukusaliti. Husna, mimi nakupenda sana.
Hayo ndo maneno sasa.
Wewe zingine tumesha, yaani Mwenyezi Mungu akipenda nitafanya bonge la surprise. Yaani mwenyewe utakuja kunikumbuka katika maisha yako.
Kweli.
Si unacheka. Wewe unacheka, unacheka kweli Husna.
Kwa kweli siamini.
Inabidi uamini.
Ngoja niwakute hapa. Wewe midai nani?
Tunarudia pale.
Utanikuta kule mimi natoka.
Sinapiga shoti.
Umeteka
Umenishinda.
Hii
Yote mimba mtoto kakushinda tumboni.
taa ina joto sana.
Au sio? Hiyo mimba umenipa wewe.
Kwa hiyo utakukuta nje.
Nipe basi ijulikane kweli.
Ta.
Wewe mwenzao ataendea atakasirika. Usione mwambie umetoa na mimba una uhakika.
Nani? Mimi na tunajuana wewe.
Si wewe.
Mimi na wewe.
Wanajua.
pata nyayo,
Nyao nilitoka umeshindwa dada ule wa wapi kule Goba.
Sawa.
Pata nyayo Abdalla Makutubu.
Miamfa je Goba.
pata nyayo hapa.
Ya, tunamalizia kazi leo, tuko kazini.
Okay, twende stand by. Shot yako hiyo iko timamu. Stand by 3 2 1. Master take, roll it. Cheza kweli, sauti niko karibu na wewe lakini ongeza sauti, kuna watoto wanacheza. Stand by and action.
Mpenzi, leo mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Twende action.
Mpenzi, leo kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Ngoja.
Usisahau kunitumia hizo je.
Sawa. Stand by. Action.
Mpenzi, leo mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Yaani unajua mimi nimepitia maisha magumu sana toka nilipokuwa na mahusiano na wewe. Yaani nilipoanza tu mahusiano na wewe, nimepitia matatizo magumu sana. Nimekupambania sana. Ndugu zako hawanipendi hata kidogo. Hakuna ndugu yako yoyote aliyokuwa ananipenda mimi. Nimepambana kwa uwezo wangu, Mungu kanisaidia. Mahabuba wangu umepona. Sasa hivi mzima, hata naongea na wewe hivi tunaelewana. Lakini sijui mwelekeo wako. Sasa pointi yangu kubwa, ndoa. Unacheka?
Hapana.
Acha kucheka mpenzi, ni jambo la serious. Mimi nataka ndoa, maana sikuelewi toka umepona, uko bize bize na wewe, hatukai tukaongea eh?
Husna, nisikilize. Katikati nilipitia sana changamoto, lakini najua familia yangu hainipendi. Si mama, sina dada zangu, ila mimi tu nakuheshia Husna. Mimi nitakuoa, tutafunga ndoa, usijali. Kuhusu masuala ya familia niachie mimi.
Kweli
Kweli, kwa sababu Husna ni dadangu mkubwa sana, umenipambania mpaka leo nimekuwa. Kwa hiyo mimi siwezi kukusaliti hata kidogo.
hivi karibuni utanioa, hivi karibuni usiseme utanioa, unanioa.
Yeah. Na kuoa hivi karibuni utakuwa mke wangu,
Hapo sawa, yaani nimefurahi
Mrs. Omari. Hapa kingine nataka ni surprise ambayo mimi hutaweza kunisahau.
kweli, naisubiri hiyo surprise.
Sure. Subiri leo. Eti. Husna wangu. Haya, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kanipa zawadi.
Hata mimi Omari wangu nakushukuru, nimepewa zawadi kwa kweli,
Yaani nitafanya chochote juu yako, chochote kile unachokitaka. Sio kwa jinsi umenipambania, na mimi nitajitahidi juu chini, nitapambana kwa ajili yako.
asante
Nafurahi.
sana
Baba atakitikisa.
Ameshaanza kuishika.
Ah.
Laulini, asogea huku.
Mwenyewe anacheza naona anacheza.
Usiguse pale.
Twende ongea.
Halo.
Action.
mpenzi. Mimi kuna kitu nitaka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Unajua mpenzi, mimi nimekupigania sana, nimekupigania sana, japo ndugu zako hawanipendi hata kidogo, lakini nimefanya juu chini, mpenzi wangu, na Mwenyezi Mungu amenijalia, mwisho wa siku umepona, na mpaka leo hii tunaongea mimi na wewe tunaelewana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini sasa mpenzi wangu, nakuona wewe upo kimya tu, waongei na mimi. Yaani hapa naongelea masuala ya ndoa, unacheka.
Sawa bye.
Yaani mimi sikuelewi, unajua, nakuona tu toka umepona uko busy.
Kabisa. Mimi nitakuoa. Na najua pia familia yangu inakupenda. Lakini wewe kwanza ndio msaada sana mpaka leo uko hapa. Hivi karibuni nitakuwa nakupenda sana. Siwezi kweli nitakuwa na siwezi na kuoa.
Utanioa, unanioa, sio utanioa.
Na kuoa. Na siwezi kukusaliti hata kidogo.
Kweli
Nakupenda sana. Yaani na nataka nikufanyie surprise ambapo wewe mwenyewe hutaweza kunisahau hata kidogo.
Kweli
Sure. Unajua sana nakupenda sana.
nakupenda pia.
Kwanza Mungu kanipa zawadi kubwa sana.
Mimi pia Mwenyezi Mungu amenipa zawadi kubwa sana kweli.
Hapana. Yaani umenipambania sana tofauti na ndugu zangu. Na sitarajia kama leo mimi Omari nitasimama kuwa hivi.
Ndio upendo wangu huo mpenzi.
Kwa na moyo huo Husna.